Kuna namna imedhihirika ya kwamba Mungu yuko juu ya yote na yuko juu ya vyote na yuko juu ya wote, kwa sababu kilichofanyika na kilivyofanyika, najua dunia yote inashangaa. Najua dunia yote imekaa chini, inamwadhimisha, inamwogopa, inatetemeka kwa habari ya Mungu tunayemwabudu. Inatetemeka, inaogopa, kwa sababu hakuna idara, hakuna taasisi, hakuna idara, hakuna taasisi ambayo inatakiwa itunze siri kama idara ya usalama wa taifa. Najua pengine kuna anayengoja ukiongea hili tutafanya hapo, ila nasema hivi, hakuna idara duniani ambayo zingekuwa ni idara kabisa kabisa zilivyokuwa zimelengwa. Idara ya usalama wa taifa, ukitoa siri adhabu yake ni kifo. Kama tungekuwa tunakuwa na idara, ni idara kabisa kama zilivyolengwa, kama zilivyolengwa. Idara ya usalama wa taifa, ukitoa siri adhabu yake ni kifo. Kwa sababu maidia, hata nisipoweka ushahidi wote hadharani, usalama wa taifa na mwanadamu yoyote sensitive anajua haya hayajatungwa, anajua haya hayajatungwa. Na ingetajwa yametungwa, tungetaja usalama wa taifa wa barabarani, wa Mbeya, wa Isyesye. Maidia, unataja usalama wa taifa kiongozi mkuu mkuu kwamba ndiye aliyetoa siri. Biblia inasema muongo, ukadanganya hilo, ukadanganya hapo, ni machizi tu. Watu sensitive wamejua ile kitu inayozungumzwa, ile kitu inayozungumzwa ni ya kweli na iko hivyo hivyo. Kweli uliosemwa sio mwisho. Na ukweli huo tayari nimewatumia baadhi ya watu kwamba hata mimi nikimalizwa, muje muweke wazi ukweli huu, muje muweke wazi ukweli huu. Yaani kama yale nayoongea, kuna mtu anahisi niliyapata sehemu fulani juu juu tu, hewani hewani tu. Ukweli bado haujaanikwa wote. Tungekuwa tunakuwa na idara ya usalama wa taifa wale kabisa wenyewe, adhabu ya usalama wa taifa atakayetoa siri za taifa, sensitive, siri nzito. Mfano wa hii siri yangu hii ni moja ya siri nzito nzito zinazofunua mitego na namna nyingi za utendaji, hata kama wahusika hawajauawa. Nani unisikilize, uliyenisikia pale mwanzoni, Hata kama hukumu ya usalama wa taifa anayetoa siri ni kifo, mimi ni mtu wa Mungu, usimuue. Mimi ni mtu wa Mungu, usimuue yeye wala watoto wake. Usiwaue. Usiwaue. Mimi ni mtu wa Mungu, usiwaue. Ila tu waondolewe kazini, mnyororo mzima, kwa sababu kama watamtoa mmoja, wengine wakajificha chini chini, nitaendelea kufurumua ukweli, kwa sababu nia na madhumuni ni ubaya usiwe fashion. Yaani mtu kufanya ubaya usiwe ni ujanja. Ubaya kusiitwe kujiongeza. Ubaya iwe aibu na ubaya uwe ni ubaya. Ndio ninachokitaka. Kwa hiyo mimi sitaki tuanzie sui Samia aondoke, hapana. Anisaidie tu jambo moja, kufanya kazi nzuri kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Sababu kama utakuwa na usalama hawa design hii, hawa na waita hawa wanaoropoka ovyo hivi, hawa, nchi haiko salama. Kwa usalama wake mwenyewe na usalama wa nchi ya Tanzania. Samia anisaidie tu jambo moja, hawa wakae pembeni na kikundi chote, sio pembeni tu, hawa wakanyendo kwa siku zote zilizosalia, wasiwaue, wakalime Songwe na wanyendo siku zote zilizosalia. Hata wakiokoka watahubiriki gerezani. Wanadamu wote, hiyo haina Chadema, haina CCM, haina wasio na chama. Wanadamu wote wanasema Said Hussein Mansur katolewa pale kwa sababu ya kina Mdude na kina Slaa na kina Mwabukusi. Sema oh. Yaani swala la kwamba alifanya maruerue kwangu hilo hamlijui. Nikasema twende kazi hapo, maana yake mnataka Mungu afanye mpaka mseme huyu sasa anayefanya ni Mungu, kwa sababu huyu kiumbe aliringia cheo chake, dini yake na rais wake, asijue yuko Mungu aliye juu ya cheo, aliye juu ya dini, aliye juu ya rais. Na mimi nimesema twende kazi. Twende kazi. Hamjui wangapi wamewahi kushtaki kwa uongo? Mbowe alishtakiwa kwa gaidi. Said Hussein Mansur alikuwa msaidizi. Alikuwa msaidizi. Zipo kesi nyingi huko nyuma za kina Kingai na kina Wambura ambao walikuwa na washtaki watu huko. Usalama wa taifa, hata kama ile kesi imegeuzwa vipi, wale watu wamepandishwa vyeo, wamepandishwa vyeo. Akina Kingai, akina Wambura wamepandishwa vyeo. Hii ya sasa mnasema kwa sababu ya kina Mwabukusi, ya kina Mdude. Nasema kwa sababu ya kina Slaa, hao ambao mnawavua ubarozi. Basi acha inyeshe. Acha inyeshe tuone panapovuja. Na mimi nafurahi kama Mungu vingine anapiga bila kuhusisha hasira aliyo nayo juu ya ubaya ambao wamegusa mboni yake. Kama hivyo kapiga kwa ajili ya kina Mwabukusi, kwa ajili ya kina Slaa, kwa ajili ya kina Mdude, kapiga. Sababu hiyo nimeona hakuna Chadema, hakuna CCM, hakuna Sena chama, hakuna Mhubiri mpaka akina Mama Kura anasema kwa kweli ameondolea kwa sababu ya kina Mwabukusi. Sema safi sana, safi sana. Hakuna mhubiri, hakuna mhubiri, hakuna mwanasiasa, hakuna asiye na chama, hakuna asiye na dini anayejua huyu aligusa mboni ya Mungu pamoja na wasaidizi wake na genge lake na walio juu yake. Sasa kwa sababu Mungu hajahusika kwenye haya, basi sisi tunaendelea kukata rufaa kwamba Bwana, nasikia umepiga kwa ajili ya mambo mengine, sasa tunaomba upige kwa ajili ya jina lako takatifu, upige kwa ajili ya neno lako, upige sasa kwa ajili ya watu wako ambao ni mboni yako duniani. Hey, wala tuikatai. Na mimi namshukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa sababu mimi sio ninayetaka, mimi sitaki kushinda. Mimi nataka usawa na haki ya wenye haki kuishi ipatikane Tanzania. Haki ya wenye haki ipatikane Tanzania. Haki ya wahubiri na wenye haki kufanya kazi ya uhubiri wa kukosoa uovu ipatikane kwenye nchi hii. Ionekane mhubiri kazi yake ni kuongea maovu ya waovu ili kuwataka, ili kuwalazimisha, ili kuwaamuru, ili kuwashawishi waache maovu hayo, na wasipoacha maovu hayo iweko mamlaka juu ya mhubiri huyu inayoweza kuwawajibisha waovu hawa, sio katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kawaida,